Imagine kuna nchi mtu anasimama anaongea na rais, anamwambia mimi sikuogopi. Imagine hiyo nchi ipo, mtu anasimama mbele ya rais face to face, wanatizamana, anamwambia rais wa nchi yake kwamba sikuogopi.
Na kwanza kabisa, Mheshimiwa Rais William Ruto, bado mimi ndio John Methu, bado ni mimi, sijabadilika, bado ni yule John Methu wa zamani. Kwa hivyo, Mheshimiwa Rais, mimi nataka nikuambie nikiwa hapa, mimi kama John Methu, an adult of sound mind, senator wa kaunti ya Nyandarua, mimi ninakuheshimu sana, nakuheshimu kama rais wa Jamhuri ya Kenya, nakuheshimu kama amiri jeshi mkuu, nakuheshimu kama mzazi, lakini hata kama ninakuheshimu Mheshimiwa Rais, jambo moja tu ujue, nakuheshimu, lakini mimi sikuogopi.
Rais wa nchi, imagine Kenya. Yaani mtu anasimama mbele ya rais, wanatizamana, anamwambia mimi sikuogopi. Hiyo ndio Kenya sasa yenyewe ambao mimi naijua katika vyombo vya habari. Yaani mimi tu kumwambia mteja wa kisinia kwamba chakula kimeisha siwezi.
Naogopa nyi wa Kenya. Wa Kenya, amuogopi hata serikali, amuogopi rais.
Some people are actually saying that I should apologize. In fact, the reason why I should apologize, and the only part I think we should apologize, is to the people of Ol Kalou, because we give another avenue for the president to make even more promises. He is making more promises, and the ones that he has already promised have not been honored.
God have mercy upon us.
Guy, anyway.
Mi nimewaogopa, chukueni Kiswahili ni chenyu. Itaka Mondi Nasibu, mchukueni ni wenyu.
Sometimes I do wish that I am Kenyan. Sometimes I do wish that I do have a Kenyan blood in my system. Sometimes I do also wish that Kenya could have been a neighboring country to my country. Because these are the only people in Africa that you could quickly depend on them if they are your neighbors to come and help you out to fight against bad governance.
Aha. Hey, Kenyans, we can't be like you. You see us Ugandans, we respect our president and the police. We are afraid. See here, Ugandans, we don't have courageous men who can battle the police. We just stay quiet at home and let us be ruled.
Lakini mtu anaongea na rais kama anaongea sijui na ndugu yake, anamwambia wewe sikuogopi.
Mimi ndiye John Methu, seneta ya kutoka Nyandarua, na mimi ndio ile silaha imetengenezwa ya kufanya William Ruto akose usingizi. Na kwa sababu yeye amekosesha watu ya Kenya usingizi, hata na sisi hatuwezi kumpatia amani. Wacha niwaambie, nimekaa siku nyingi bila kukutana na Kasongo. Wacha nikutane na yeye Wednesday. Nikaona ndio huyu Kasongo, nikamwangalia macho kwa macho, nikamwangalia, wewe Kasongo, wewe, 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 wewe. Nikamwambia Kasongo, wewe, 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 mimi nakuheshimu, lakini mimi nakuheshimu, lakini Isinya, nyinyi mnamheshimu, lakini Isinya, nyinyi mnaheshimu, lakini tena nikaingia kwa mfuko, nikatoa karatasi, nikaangalia uongo yake. Barabara ulituambilia, barabara ingine ulituambilia, maji ulituambilia, university ulituambilia. Nikaangalia Kasongo nikamwambia, wewe Kasongo, wewe, wewe ni muongo, aende asiende?
Imagine Kenya hiyo. Lakini mtu anaweza kuongea hivyo na rais, rais, sio mbunge, sio diwani, sio mwenyekiti, rais anamwambia mimi sikuogopi.
Kenya hapana jamani. You guys, hapana. Hii nchi naomba ihamishwe hapa duniani. Itafutiwe dunia yake. Hii nchi hatuitaki hapa duniani kwetu, itoke tu. Hatuwezi. Kenya ni nchi ambayo watu wake hawapendi ujanja ujanja. Ni watu ambao wakiamua kulivalia swala njuga wanalivalia kweli kweli, kwa sababu ni watu wasioogopa, hawaogopi chochote kile. Kwa hiyo ni watu ambao hawapendi ujanja ujanja. Kenya hawaogopi bunduki, mabomu yanarushwa wanarudisha. Bomu linarushwa wanalishika hivi, linarudi. Wale ni watu, ni majini.
Kama waliweza kumpiga rais wao na kiatu cha uso, imagine mtu anatoka Kenya anaenda kupiga kura Uganda. Imagine. Anaenda anafungia eti ofisi eti ya Freemason. Imagine eti ofisi ya Freemason naye inafungiwa. Kenya hiyo. Kenya hiyo hiyo pia mtu anafungua polisi yake binafsi. Kenya hiyo. Kenya hiyo hiyo pia. Yaani mtu amelewa huko anapigia zimamoto. Anapigia zimamoto, zimamoto inaingia wanaenda pale wanamkuta mtu amelewa. Eti anaulizwa maswali, moto upo wapi? Anakwambia usubiri tu utakuja. Imagine. Mungu wangu wa Kenya jamani, kwani nyinyi wazazi wenu nyinyi mama yenu na baba yenu walizaliwa lini? Yaani mama yenu na baba yenu ni wana kina nani yani? Ni nani? Tumjue.